D D D D D. Yani kwanza tuwapongeze Jinako na Marisa.
Pwa.
Unajua uzuri wa hawa wasanii huwa wanaimba kutokana na mazingira yaliyoko, wakati mwingine natokea hivyo ya na hata kwa upande wa pili waimbaji wa muziki wa gospel, wakati mwingine mtu anaimba sana nyimbo za mapito kwa sababu yeye mwenyewe pia anapita kwenye kwa hiyo anajikuta ile hali, yani mazingira yanayowazunguka yanawasukuma kutoa wimbo fulani hivi.
Mhm. Napitia
Sasa kuna ili mimi niliite ni aina lingine la zimwi ambalo linawatafuna sana hawa watu wasanii.
Mhm.
Na nikisema wasanii inaweza kama msanii wa Bongo Movie au msanii wa Bongo Flava.
Bongo Flava huku
Hivi unajua mpaka wasanii wa muziki wa Injili na wenyewe pia wanataka kutrend.
wanataka kutrend.
Kwa hiyo mtu ana yani
Yaani sasa hivi kila mtu anataka kutrend.
Hatari.
kwa hiyo mtu anaandaka kitu fulani hivi, libomu fulani, afu analipua huko kwenye mitandao ya kijamii, ule mshtuke, yani muone hii jamani. Hey, jamani. Kwa mfano kama kuna wakati fulani hivi walisemaga Ambwene Mwasongwe amefariki dunia.
Mm.
Me I was like, what? Huyo Ambwene Mwasongwe amefariki dunia? Yani kwa lipo akasema sijui amepata sijui ajali gani, sijui huko nini nini. Alafu tukakaa kidogo, ijapo sikuelewa kama ile na yenyewe ilikuwa ndo trendi au ilikuwa ni nini.
Kwa mfano trending ambayo naikumbuka pia ilikuwa yule Meja Kunta, walikuwa wanaenda kwenye show Tanga, na uwezi amini meneja yake alipigiwa simu na akathibitisha kwamba Meja Kunta amefariki.
Akaja akatoa.
Amefariki. Imagine.
Can you imagine?
Imagine.
Yani na mtu kumbe akawala na vyombo vya habari yani vikatangaza kwa kwamba Meja Kunta amefariki.
Yupo ni mzima.
Alafu eti hivi yani I say, yani unajua sasa hivi huko kutrend ama hizo kiki sio tu wewe umeainisha wasanii sijui wa Bongo Movie sijui waimbaji wa muziki wa Injili na huu wa kidunia, lakini hata ukiangalia hata kwenye hii tasnia yetu, sijui unanielewa
Sijui ni ukichaa, sijui ni wazimu ya habari. Good.
Mm.
vizuri, hata ukiangalia hata unakuta yani hata kuna mtu tu ambaye pengine labda yani anafahamika fahamika kidogo, yani mambo yameenda, yani huko kutrend mtu anataka tena kutrend kwenyewe, basi atrend kwa kitu ambacho kina maana, anakwenda kutrend kwa kitu ambacho hakina maana yoyote.
Even tasnia ya habari. Yaani hakina kichwa wala miguu.
Alafu tunasahau kwamba kuna teknolojia ambayo yenyewe huwa haisahau. Wewe unaweza ukafanya kitu miaka 10 iliyopita, miaka 20, saa nyingine hata haupo, ila uzao wako upo. Baadaye wao wanaishi kwenye ile aibu yako. Alafu kwamba unadhani eti utamwambia eti kwamba eti leo mwanangu anakuja kuona, utamwambia mwanangu huyo ilikuwa tu ni kiki, ilikuwa labda nataka nipate wafuasi, nipate attention ya watu ambao wananifuatilia.
Taka tu ni trend zangu nini.
Yeye hatoelewa. Alafu pia ujui kiakili unamharibu vipi. Kwa mfano jana wakati mpo kwenye kipindi, nakumbuka mlikuwa na yule Kweru, Zawadi Kweru sijui pale mwishoni, kuhusiana na masuala ya mitandaoni, mambo ya cyberbullying.
Yeah.
Alizungumzia video ya Kim Kardashian ambayo kipindi hiko hata mtoto wake bado hajazaliwa,
Hajazaliwa.
Hajazaliwa.
lakini baadaye mtoto anakuja kupata hizo taarifa, na tunaamini kwa tabia ya teknolojia jinsi ilivyo atakuja tu kuiona.
Hivi unajua Kim sijui ana shida gani. Kuna siku alihojiwa alisema kama mtoto wake atataka kufanya kama yeye alichokifanya, yani akae utupu kwa ajili ya kuwa maarufu, yeye atamruhusu.
Sasa sasa wewe magharibi, wenzako wale
Sasa huo ni
Yani ni mtu jamani.
wana hata mvuto kwanza, wapo wapo tu na mila na desturi zao.
Eh?
Kweli wazungu hawandogi sana. We apite hapa mtu wa magharibi huko, alafu pita na wewe
Mhm. Mwanamke wa Kibantu aliyejaliwa mashallah.
uwe black.
hata kama hujajaliwa.
Achana na mambo ya masaja sijui na manini, yani originali.
Mimi nakwambia uwe black, uwe chocolate color, uwe wa manjano, haki ya nani?
Mhm. Ehe.
Piteni hapo afu uone nani anavutia. Kwa hiyo wale wenzako yani ukiwaiga wale kuna ule msemo nivae dela tu afu niwe na figa fulani hivi nikatiza hapo afu apite na mzungu. Sijui mzungu sijui magharibi, mimi sijui.
Kwa hiyo mi nadhani pia kwenye huku kutrend, yani hata kama mtu unatafuta trending, mtafuta trend ambayo haishushi thamani yako,
Ya maana. Yes.
Kabisa.
haikutoi utu wako, yani bado haikutoi wewe katika ubora na kukufanya, yani tafuta trend ambayo inakupa thamani.
Uonekane kituko na kujipunguzia heshima yako.
Mi nakumbuka kuna kipindi fulani alikupoga yule nani yule Juu
Yeah. Kaka yetu
The
alitrend
yule.
spirit.
sana, lakini sasa hivi pia hayupo. Kwa hiyo nenda na trend ambazo pia yani zinaishi muda mrefu, sio trend za miezi miwili, sio miezi mitatu.
Umepotea shui.
Kwa mfano unaona, kwa mfano angalia trending ya Karim Mandonga.
Mimi
Karim Mandonga, sio unaelewa vizuri?
Mpaka leo hii bado. Leo amekuja na ngumi gani? Sasa hivi kuna ngumi nini sijui kaja nayo kaka yetu Mandonga.
Hiyo ishapita hiyo.
Ngumi gani sasa?
Hiyo ishapita, yani huyu mwenzangu
Bwana hii bwana katuambia Donald asubuhi tu Mandonga kaja.
nimeisahau mwenzio.
Ina jina gani sijui. Kwa hiyo jamani, hizi trend hizi jamani, excuse us, zisiwatoe akili na ufahamu mkajipunguzia thamani zenu. Haina maana hata kidogo, kwa sababu teknolojia haikufi.
Sasa kwa mfano hata yule, kuna yule msanii mwingine yule ambaye alitrend alisema kwamba sijui mtoto wake sijui kaenda kupandikizwa sijui.
Imagine. Kumbe mtoto ana baba yake.
Imagine.
Na yani na ni kitu
Imagine.
Sasa mtoto atajisikiaje atapokuwa aanze kusikia hii story?
ni uongo kabisa. Na vitu vipo vile vinaishi kwenye
Kweli jamani.
Kwa kweli
teknolojia. Yaani
Kuna hiyo moja
we are done.
unataka utrend watu wakuseme kwa kuzungumzia kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari. Fine. Tutakuzungumzia, tutacomment sana. Utapata viewers wa kutosha. Lakini mwisho wa siku athari yake utakuja kuiona
inashusha utu wako
Kuna watu wana
mbeleni.
pia.
trend, yani wameshatangulia mbele za haki lakini bado wana trend.
Sijui unanielewa vizuri.
Mzee wetu Reginald Mengi.
Umeona eh?
Hey!
Ana trend yani kwa
Nelson Mandela,
Nelson Mandela, hayati baba wa taifa.
Julius Nyerere, Magufuli,
Imagine, yani mpaka leo hii.
umeona eh?
Imagine.
Mkapa,
Fanya kazi nzuri, kila watu wa trend tu.
Inawezekana, yeah.
Yeah.
akina Bibi Titi Mohamed.
Imagine.
Sijui unanielewa vizuri.
Taka kutrend tu.
Eti angalia kitu gani uko una trend.
Alafu asema oh.
Yaani wewe utatrend hapo uko hai, alafu una trend wiki sijui
Bas, alafu vinaisha.
Kwanza wimbo wenyewe sasa si ukawe kibenteni sijui cha wema.
mwezi, kwisha habari.
Sasa hapo kuna furaha gani ya kuwa kibenteni unalelewa alafu unataka kumtrendi tu. Trendi yake.
Basi njoo uwe benteni wa Rita.
Ovyo.
Oh oh, hauta trend, Rita atakutia teke.
We marufuku mimi silei watoto. Awe thubutu. Haya jamani, sisi tumemaliza. Unakuja wimbo wa Juliana Kanyomozi na Bushoke.
Sende mbali.
Deka unavodeka kama mtoto.
Kaandaa karaoke yetu na sisi wewe unatuimbia.
Umedekezwa nini?
Nyie.
Umedekezwa?
Wimbo nitacheza siku ya harusi yangu wallahi. Nitacheza tu na bwana harusi.
Insha Allah.